Urusi imedai kwamba Ukraine imekuwa na tabia ya kuwateka nyara raia wasiokuwa na hatia katika maeneo ya mkoa wa Kursk ambapo walianzisha mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Moscow, Maria Zakharova, amesema wanajeshi wa Kiukraine katika mkoa wa Kursk nchini Urusi wanawateka nyara raia na kuwaweka jela katika kambi za mateso za Nazi. Akizungumza katika jukwaa la wanawake wa Eurasia 2024 EAWF siku ya Ijumaa, Zakharova alichora uwiano kati ya ukatili uliofanywa na Ujerumani ya Nazi dhidi ya Umoja wa Kisovieti wakati wa vita vya kidunia vya pili na vitendo vya wanajeshi wa Ukraine wakati wa uvamizi wa mpaka uliozinduliwa mwezi uliopita. Vyombo vya habari vimeeleza kuwa Ukraine imekuwa na tabia ya kuwateka raia wasiokuwa na hatia kama sehemu ya kulipiza kisasi kile kinachofanywa na Urusi. Katika kutekeleza sheria ya Urusi, vyombo vinaendelea kukusanya data kuhusu kesi ambapo wanajeshi wa Kiukraine walichukua kwa nguvu wakazi wa Ukraine wa mkoa wa Kursk ambao hawakuwa na wakati wa kuhama, Zakharova alisema. Hii ni mazoezi ya kawaida ya wakaaji wa Nazi. Je, unakumbuka jinsi walivyowachukua watu wa Sovieti kwenda utumwani na utumwani? Aliuliza Zakharova. Kulingana na Zakharova, shirika la Msalaba Mwekundu la Urusi limekusanya akaunti nyingi za watu walioshuhudia utekaji nyara huo huko Kursk. Kwa kweli kuna ushahidi kwamba wapiganaji wa Kiukraine wanaunda aina ya kambi za mateso katika eneo la mpaka wa Urusi ambapo wanawake wakazi wa eneo hilo kwa bunduki pamoja na watoto wao wanatekwa kwa sababu mbalimbali wameshindwa kuondoka katika maeneo yasiyo salama, alidai. Maafisa wa Urusi wamewashutumu mara kwa mara wanajeshi wa Ukraine kwa kufanya ukatili katika mkoa wa Kursk, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela na unyanyasaji wa kingono, wakidai kwamba walilazimishwa kupakiwa kwenye lori na kupelekwa kusikojulikana. Katikati ya mwezi Agasti, video mojawapo iliibuka kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilionekana kuwaonyesha wapiganaji wa Kiukraine katika mkoa wa Kursk wakiwalazimisha raia wa Urusi ambao baadhi yao walipigwa, kufungwa macho na kufungwa pingu kwenye lori ili kusafirishwa kwenda kwingine. Picha ambazo ziliibuka mapema mwezi huu zinaonekana kuwaonyesha raia wa Ukraine wakimtesa mwanajeshi wa Urusi aliyekamatwa kwa kumpiga kwa njia ya umeme. Njia nyingine za video zilionyesha wanajeshi wa Ukraine wakimdhihaki mzee wa Urusi huku wakiwa wamevalia helmet zenye nembo sawa na ile ya Nazi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea kwa wakati huu katika kipindi hiki cha vita baina ya Urusi na Ukraine. Haya pia yaliwahi kudaiwa huko nyuma kwamba Urusi iliwahi kufanya kama namna ambavyo Ukraine inafanya wakati huu, na hivyo baadhi ya wachambuzi wanasema pengine ni Ukraine kulipiza kisasi juu ya kile kilichowahi kufanywa katika kipindi cha nyuma. Basi na wewe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi muda wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.